Bondia Deontay Wilder amekwenda kumtembelea bondia mwenzake Robert Helenius katika hospitali siku ya Jumapili jioni na kumwomba msamaha kwa kumpiga wakati wa pambano lao la Jumamosi usiku. Bondia huyo alimchapa mpinzani wake huyo katika pambano lao la uzito wa juu na kumwangusha kwa ngumi ya kulia iliyomchapa katika kidevu chake wakati wa raundi ya kwanza ya pambano lao. Robert alipelekwa hospitali mara moja, kwani picha zilionyesha kwamba bondia huyo alikuwa ameumia mara baada ya kudondoka na kulala chini sakafuni moja kwa moja alipopigwa ngumi na Deontay Wilder. Wilder alienda katika chumba cha hoteli cha bondia huyo mwenye umri wa miaka 38 baada ya kuruhusiwa kutoka katika hospitali na kumwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea. "Bro, uko sawa? Nakupenda. Samahani." Wilder alisikika alipokuwa na bondia huyo huku akimkumbatia bondia huyo mwenye uzito wa juu kutoka Finland katika video iliyorekodiwa na ES News. Robert alijibu kwa kusema kwamba anakupenda pia. Usijutie, samahani sikuweza kukupa vitu bora zaidi. Wilder hakukubali hicho alichoambiwa na kusema kwamba hapana, umefanya vizuri, umefanya vizuri, umefanya vizuri, ulifanya vizuri, kabla ya kumuuliza tena Helenius kwamba alikuwa sawa. Robert Helenius alikiri kwamba Wilder alimshangaza, lakini akasisitiza kwamba yuko sawa na kwamba kila kitu kilikuwa kizuri. Wilder aliendelea kwa kusema, unajua nakupenda na sote tunakupenda, kabla ya kumwambia Helenius kwamba samahani kwa mara nyingine tena akimwambia hivyo. Helenius alimwambia Wilder kuwa hauhitaji kujuta na akifichua kuwa alikuwa anastaafu. Helenius alisema, huu ni wakati wako, lazima niseme. Nina umri wa miaka 38, nimekuwa nikifanya hivi kwa miaka 25. Bondia huyo aliongeza kusema kwamba asante kwa kunipa nafasi ya kupigana na wewe, ninakuthamini sana. Na Wilder alijibu, ninashukuru sana, ninashukuru raundi zote ambazo umeweza kupambana. Wewe ni sehemu ya nilipo sasa hivi. Nashukuru sana, nina kila kitu ambacho umekuwa ukifanya. Asante sana kutoka moyoni mwangu. Hata hivyo, bondia huyo wa uzito wa juu wa Marekani aliendelea kuelezea wasiwasi wake juu ya afya ya muda mrefu ya Helenius. Alisema, najua unajisikia vizuri kwa sasa, lakini hapo baadaye, miezi hata miaka ambao nina wasiwasi nayo, kwa sababu hujui. Hii ni biashara ya ngumi, tunahitaji watu wanaotupenda karibu nasi. Helenius aliendelea kumtuliza bondia huyo mwenye umri wa miaka 38 akisema, usijali, nina familia yangu pia nina kikosi kikubwa, akimaanisha timu yake. Wilder alionekana kuwa na wasiwasi na ushindi wake siku ya Jumamosi jioni dhidi ya Helenius huko New York. Bondia huyo aliangua kilio alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, akizungumzia hatari ya ndondi baada ya pambano hilo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekifanya bondia Deontay Wilder akimwomba radhi Robert Helenius kwa kumchapa kwa KO? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz au katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message to DM kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tuandikie ujumbe mfupi, tuachie mawasiliano yako, nasi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.